Uhali gani mtazamaji wa Msasa Online popote pale unapotazama duniani. Karibu sana kwenye kipindi kipya cha Kubwa za Wiki. Hapo unapata habari zote ambazo zimechukua nafasi kubwa kwa upande wa kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo pamoja na burudani. Lakini pia ndani yake kuna top 5. Hapo utapata mziki wa nyimbo 5 bora za wiki. Mbali na hiyo, tutakuwa na kitu kinaitwa challenge na baadaye utapata zawadi ndani ya hii challenge. Kwa hiyo ukiwa wa kwanza basi inawezekana ukaibuka wewe kwenye zawadi. Usiondoke tafadhali, kaa nami mwanzo hadi tamati wa Kubwa za Wiki. Mimi naitwa Godson Mbilinyi. Kwa niaba ya wote ambao watahakikisha unapata hii, basi niseme karibu. Na mtazamaji wa Msasa Online, nimerejea hapa na nikukumbushe tu kwamba tunafahamika kama Msasa Online kunako Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Mbali na hapo pia tovuti yetu ni www.msasaonline.co. Tuanze kuangalia habari kubwa ya kitaifa. Wiki hii waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima ametoa ufafanuzi kuhusu sintofahamu zilizojitokeza kuhusu ajenda ya kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19 pamoja na zoezi la chanjo. Zaidi anazungumza.
Kumetokea maswali yanayohitaji ufafanuzi hasa kwenye eneo la mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita kuhusu ajenda ya Uviko 19, kwamba mbona vinatofautiana? Mbona kama serikali ya awamu ya sita imebadilisha mwelekeo? Naomba kutoa ufafanuzi. Hapana, serikali ya awamu ya sita wala haijabadilisha mwelekeo, labda wasikilizaji ndio hawakuelewa vizuri mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano.
Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha.
Serikali ya awamu ya sita imekuja kuendeleza mipango iliyoachwa na serikali ya awamu ya tano, kwa maana kwamba
Kwa hiyo mimi sioni hatari iliyoko, na baada ya wanasayansi kujiridhisha, na zimekuja nchini na wanasayansi wetu nchini wamejiridhisha. Niwaambie tu, chanjo ni imani. Kwa wale wenye imani potofu, basi wizara na wasanii wetu, vyombo vya habari, mfanye kazi ya kuwaeleza watu umuhimu wa chanjo, lakini kwa wale wa hiari tutahakikisha kwamba nchi yetu inapata idadi ya kutosha ya chanjo ili watu waendelee kuchanja.
kwa hiyo Watanzania wasielewe kwamba kuna dira mbili tofauti kati ya serikali ya awamu ya tano na ya awamu ya sita. Dira ni hiyo hiyo moja, ni kama agano la kale na agano jipya. Jipya limekuja kuitimiliza agano la kale. Serikali ya awamu ya sita inafanyia kazi dira ya awamu ya tano iendelee kujiridhisha kuhusu chanjo, na ndicho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alicho.
Na mtazamaji wa Msasa Online, taarifa hiyo kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na tunatoka hapo moja kwa moja sasa ni kupashe taarifa iliyochukua nafasi kubwa kunako anga za kimataifa. Mapema wiki hii kundi la wanamgambo wa Taliban lilichukua udhibiti wa mji wa Kabul nchini Afghanistan, ambapo rais wa taifa hilo Ashraf Ghani alikimbia uhamishoni. Hali hiyo imepelekea pia rais wa Marekani Joe Biden kuviondoa vikosi vya Marekani nchini Afghanistan. Na mtazamaji wa Msasa Online, kuliangazia hili kwa kina na ungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia kwa njia ya simu Marcus Alban. Na awali niweze kufahamu hasa juu ya uamuzi huu wa Rais Joe Biden. Na Marcus Alban, bila shaka unanipata vyema na kusalimu wakati huu.
Nashukuru Mungu aisee. Habari za kwenu?
Na tuanzie hapa, uamuzi huu wa Rais Joe Biden, je, ni sahihi? Yani umekuja kwa wakati sahihi na ni maamuzi sahihi?
Kwanza tuseme kwamba vikosi vya Wataliban visivyozidi watu 100,000 ambavyo wengi tumezoea kuwaita wanamgambo wamechukua nchi dhidi ya jeshi la Afghanistan lenye wanajeshi wasiopungua 311,000. Na wakati huo huo jeshi hili la Afghanistan, ukumbuke, limepatiwa mafunzo, vifaa na uwezeshaji wa kifedha kwa zaidi ya miaka 20 chini ya Marekani. Na wakati wanafanya hivyo bado Wamarekani hawajamaliza kuondoa vikosi vyao nchini Afghanistan.
Uamuzi wa Rais Biden kuondoa wanajeshi wake Afghanistan umekuja baada ya kilio cha wananchi wa Marekani kwa miaka mingi wakishuhudia maharibifu na mauaji, hasara zilizokuwa zikipatikana ndani ya Afghanistan wakati wanajeshi wa Marekani wakipambana na Taliban. Na miaka mingi imepita, wananchi wakasema hii ni moja ya vita ndefu kabisa kuwahi kutokea katika taifa la Marekani, lakini hawaoni faida zinazopatikana kutoka Afghanistan, huku rasilimali nyingi zikitumika, fedha, muda, mali na hata maumivu ya watu na mauaji ya askari wake. Kwa sababu hiyo, hata wakati wa ahadi yake ya kampeni aliahidi Bwana Joe Biden kwamba akishika madaraka ya Marekani ataondoa vikosi vya Marekani kutoka Afghanistan. Kwa hiyo uamuzi wake hauna nafasi ya kuupima kama ni wakati muafaka au hapana. Yeye kwake alisema miaka 20 inatosha, na hata wakiendelea kukaa miaka mingine 20 haoni tofauti kati ya kilichopo sasa na kile ambacho kitatokea miaka mingi ijayo.
Na Marcus Alban, pengine hii inaweza kuleta doa kwa uongozi wa Rais Joe Biden juu ya kuviondoa vikosi vya Marekani nchini Afghanistan.
Ndiyo, kwa kiasi fulani umemletea doa, na kama unafuatilia mambo ya ndani ya Marekani kwa kina utagundua kwamba hata umaarufu wake umepungua kiasi kikubwa sana wiki hii baada ya Taliban kuchukua nchi. Na hii imetokana na ule ukweli kwamba Joe Biden na serikali yake hawakuweza kugundua mapema kwamba itawachukua muda gani wa Taliban kuchukua nchi pale walipoondoka, huku wakiamini kwamba askari wa Afghanistan wanaosimamiwa na serikali iliyoondolewa madarakani ya Bwana Karzai wangekuwa na uwezo wa kuwadhibiti wa Taliban, haswa kama nilivyosema, baada ya mafunzo na uwezeshaji wa zaidi ya miaka 20. Hayo hayakutokea na hesabu zao zikawa kombo. Wa Taliban wakachukua siku 9 tu kuingia mjini Kabul na kuchukua madaraka.
Naam. Sasa pengine tukisalia hapa Afrika, tunaona Rais wa Uganda Yoweri Museveni yeye amesema yupo tayari kupokea takriban wakimbizi 2000 kutoka nchini Afghanistan, ambapo taifa hilo lipo tayari kabisa kwa jambo hilo. Unaweza kutuambia uamuzi huu ambao unataka kuchukuliwa na Rais Yoweri Museveni wa kupokea wakimbizi hao, unadhani ni swala tu la msaada ama kuna maslahi pengine nyuma ya pazia?
Mimi nafikiri yote mawili. Kwanza, kidiplomasia ni jambo jema. Wenzio wanapokuwa na matatizo, wewe ukapokea wanaokimbia kutoka maeneo yenye matatizo, migogoro, mauaji, vita. Na kama tunavyoshuhudia, Waafghanistan wako kwenye changamoto kubwa kweli kweli. Kwa miaka mingi hawakuwa wakiaminiana, na haswa zaidi hawawaamini wa Taliban ambao inaonesha kama namna yao ya uendeshaji wa nchi ni ya mkono wa chuma. Na kwa sababu hiyo watu wengi wanaokimbia Afghanistan wangestahili kupokelewa sehemu mbalimbali duniani wakapata hifadhi ya ukimbizi na maisha yao. Lakini ukweli pia unakuja kwamba Rais Yoweri Museveni hakuwa tayari tu kupokea wakimbizi hao 2000 kama inavyosadikika hivi hivi, na ni kwa sababu ya ushawishi wa Marekani. Inaonyesha kuna maslahi nyuma ya pazia yanayomsukuma Rais Museveni kupokea wakimbizi hao. Hivyo hivyo ninadhani pia hata nchi nyingine duniani zina maslahi zinapowapokea wakimbizi wale, ukizingatia kwamba wengi wa wanaokimbia Afghanistan hivi sasa ni wasomi, watu wenye taaluma zao, wafanya biashara na wabunifu wengine waliokuwa wakifanya kazi na mashirika ya kimataifa, serikali na hata ndani ya jeshi la Afghanistan.
Na mtazamaji wa Msasa Online, Marcus Alban huyo nimetoka kuzungumza naye kwa njia ya simu hapa na kuangazia suala hili la nchini Afghanistan. Basi tafadhali endelea kukaa na mitandao yetu ya kijamii, pia tutaendelea kukupasha taarifa hizi kadri tutakavyokuwa tunaendelea kuzipata kuhusiana na mzozo huu wa huko nchini Afghanistan na mengine mengi zaidi tutakutana nayo kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Msasa Online. Punde na kuja hapa kwa habari ya michezo iliyochukua nafasi kubwa wiki hii. Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kusalia nami hapa. Nasema karibu tuendelee kukuhabarisha na pasina bugdha yoyote, basi uendelee kuhabarika. Na moja kwa moja tutazame habari ya michezo iliyochukua nafasi wiki hii. Sekta ya michezo hususani upande wa soka imekumbwa na tanzia ya kumpoteza mchambuzi nguli wa vipindi vya michezo sana mchezo wa soka Mwalimu Alex Kashasha aliyefariki Agosti 19 katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Mwalimu Kashasha alikuwa mtumishi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Na mtazamaji, tutazame namna ambavyo enzi za uhai wake alikuwa akifanya kazi yake ya uchambuzi katika umahiri kabisa.
Haya ndio mambo ambayo yanamfanya mtu anayependa mpira basi atamani kwenda kiwanjani, kwa sababu ukiangalia Yanga kama walitaka kusay move baada ya Ajibu Ibrahim kupiga Morocco multi feint in combination na real feint, beki akaenda kuchukua ule mpira, lakini akang'ang'ana ule mpira sababu ni mzuri sana kwenye nguvu za miguu, akaipiga back diagonal pass kama vile inatambaa grass cutter Leon pass, ikamkuta Fei Tot akapiga semi bending spinning ball, ni kama sentimita labda 7 hivi kutoka kwenye crossbar mtambaa panya. Ni bonge la bao.
Naam, nasi Msasa Online tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amina. Na punde ni habari za burudani, nitakuja hapa kukupasha nini hasa kipo ndani ya burudani. Mimi ni Godson, bado tuko pamoja, tafadhali endelea kusalia nami. Na mtazamaji, karibu sana sasa kwenye upande wa habari zilizochukua nafasi kubwa kunako upande wa burudani. Na hapa ninaanza na hii taarifa kuhusiana na zoezi la kutolewa chanjo ambalo linaendelea nchini Tanzania. Wasanii pia nao wameona sio vibaya waingie kuhamasisha jamii kwa ajili ya kwenda kupata chanjo, ambapo kupitia zoezi hilo mwanamuziki wa Bongo Flava Baby Mada amezungumza na Msasa Online namna ambavyo kama msanii ana jukumu la kwenda kutoa elimu kuhusiana na chanjo ya Uviko 19.
Dhamira ni kwamba tunajua kabisa ili huu ugonjwa wa uviko 19 ama COVID-19 unaua, na hauui tu wazee, unaua mpaka sisi wenyewe vijana. Kwa hiyo kwa nini usichanje ili kujizuia? Kwa sababu unavyokuwa na chanjo hata ugonjwa ukikupiga inakuwa ni afadhali kwamba tayari umeshatengeneza kinga, lakini kuliko ukukute mweupe. Kujikinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Kwa hiyo kwa nini usiende kuchanja, na kama chanja haina madhara? Mimi nimechanjwa jana na niko vizuri, nimetoka nimeenda ofisini na sasa hivi nimesimama na tabasamu, sina kitu chochote, labda nimetokewa na manundu ama rashes ama sijageuka zombi. Kwa hiyo hii dhana ambayo inayoenezwa na watu nadhani ni siasa tu.
Na mtazamaji wa Msasa Online, huyo ni msanii wa kizazi kipya Baby Mada mapema wiki hii ambapo alizungumza nasi. Sasa moja kwa moja tuende kwenye habari nyingine ya burudani hapa ambapo tuna habari kuhusiana na msanii wa kizazi kipya ambaye anafahamika kama Kayumba. Wiki hii Msasa Online tulikupasha habari juu ya ujio wa kazi yake mpya akiwa amemshirikisha msanii wa Bongo Flava Marioo, na tukakuuliza unadhani kibao hichi kitakuwaje? Wengi wao walisema huenda kibao hichi kikawa cha mahadhi ya mapenzi ama kulalamika, kwa sababu wamezoea kuona wasanii hawa wakiimba hivyo, lakini ikawa tofauti, ambapo wasanii hawa waliachia mziki aina ya singeli. Kayumba amezungumza na Msasa Online na hapa anatuambia kwa nini hasa aliamua kuimba singeli na mapokeo yake yamekuwaje tofauti na watu ambao walidhani pengine wangeachia kibao cha kulalamika. Kayumba huyu hapa.
Naiona kwa mbali sana, hata wiki haijafika, ina siku 5. Lakini ni imekuwa ni hatari pipua sana katika mitandao ambayo ya kuuza nyimbo inaenda vizuri, lakini pia YouTube inaenda vizuri, mtaani ndo balaa. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Watu wengi walitegemea tutakutoa goma fulani la kulia sana au la kuimba sana. So sisi pia tumelipokea hilo swala. Nafikiri baada ya hii tutatoa goma lingine ambalo la moto zaidi.
Na Kayumba huyu akizungumzia mapokeo ya kibao chake hicho ambacho amemshirikisha msanii Marioo. Punde nakuja hapa kwa ajili ya kukupa top 5 ngoma kali 5 kwa wiki ni zipi? Tafadhali kaa nami. Na mtazamaji wa Msasa Online, kama nilivyokujuza top 5 ndipo ambapo tunakwenda kutoa muda huu na kukupa ngoma kali 5 kubwa ambazo zimefanya vizuri kwa wiki hii. Sasa unaweza kujiuliza Tumepata vipi takwimu za nyimbo hizi? Ni kupitia chati mbalimbali za muziki kwa upande wa televisheni pamoja na radio. Mbali na hapo pia kunako mitandao kama vile YouTube, lakini pia kwenye platform mbalimbali za kupakua muziki pamoja na kusikiliza, Boomplay, Deezer, Audiomack, iTunes pamoja na mengine mengi. Mbali na hapo pia kunako mitandao kama Instagram, kule kunako challenge mbalimbali, lakini pia kwenye TikTok. Hapo hatusalii peke yake, tutakwenda pia mpaka kunako kule kwenye maeneo mbalimbali kama kwenye sehemu za starehe, lakini kwenye sherehe mbalimbali ambapo nyimbo za wasanii zinapigwa, nyimbo gani zinapata nafasi zaidi, na ndipo tunaipata top 5 hii ambayo tunaisogeza kwako wiki hii. Sasa vibao gani vimechukua nafasi? Na kama unavyotazama kwenye screen yako hapo, hivyo ndivyo vibao ambavyo vimechukua nafasi, nami nitavitaja hapa kama ifuatavyo. Nafasi ya 5 wiki hii ni Kayumba akiwa amemshirikisha Mario, inaitwa Nimegonga Remix. Nafasi ya 4 ni Iyo yake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha msanii vocalist Mapara pamoja na Ntosh Gaz. Nafasi ya 3 ni H Art the Band kutoka nchini Kenya na kibao chao cha My Jebel. Hapa wamemshirikisha mwanamuziki ambaye anafahamika kama Blaze Anachad. Nafasi ya pili inakwenda kwa mwanamuziki Whozu akiwa amemshirikisha Rayvanny, kibao chao kinaitwa Chao. Na nafasi ya kwanza inakwenda kwa Harmonize, yupo na DJ Obza pamoja na Lee Only, kibao chao kinaitwa Mandakiwe. Hayo ndiyo mambo ya muziki bwana. Haya, hiyo ndio top 5 kubwa kwa wiki. Kumbuka kwamba na wewe pia una nafasi ya kuchagua kazi mbalimbali ambazo ungependa ziweze kuingia kunako top 5 hapa Msasa Online. Kwa hiyo kupitia sehemu hiyo ya comment tuambie pia ungependa wimbo gani kuona unapata nafasi kunako hapa top 5, na utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Punde tunakwenda kwenye challenge, muda wa kula vocha. Tafadhali usiondoke. Naam, kama nilivyokujuza kwamba kwa sasa tutakwenda kutazama challenge. Hapa challenge kama unavyotazama screen yako hapa. Naam. Hebu tuambie huyu ni msanii gani wa Bongo Flava? Tazame vizuri kabisa hapo kupitia kioo cha screen yako. Na tumai umemwona vizuri kabisa. Huyu ni msanii gani? Mimi nitakwambia tu ni msanii wa Bongo Flava, lakini sitakutajia jina lake. Wewe ndio unapaswa kunitajia jina lake hapo sehemu ya comment. Ukinitajia utakuwa umefanya kitu kizuri sana, nasi yule mtu wa kwanza kutoa jibu sahihi tutakwenda kukureplay na kuambia bwana, hebu tuandikie nambari yako ya simu hapo na utapokea vocha yako. Na wiki ijayo tutakuja hapa kutangaza mshindi ambaye ameshinda vocha kwa wiki hii. Lakini pia wiki ijayo kuna challenge nyingine kila Jumamosi kunako kipindi hiki cha Kubwa za Wiki, basi lazima kutakuwa kuna challenge ambayo inahusika hapo. Kwa hiyo kwa wewe pia kama hautabahatika leo, basi wiki ijayo inawezekana ukabahatika wewe. Kubwa kana sisi ili usiweze kupitwa na chochote. Na haya, picha hiyo itazame vizuri kisha tupe jibu hapo sehemu ya comment. Ya kwanza atapata zawadi ya vocha. Naam, kama ambavyo umetazama challenge hiyo basi jibu naona majibu yanaendelea kushuka kwa wingi sana hapa. Basi sawa, basi tutaona jibu sahihi na tutakupatia mrejesho. Mtazamaji wa Msasa Online, asante sana kwa kutazama hapa live moja kwa moja kabisa kupitia kipindi hiki cha Kubwa za Wiki. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kuhakikisha kwamba unapata kipindi hiki, mimi naitwa Godson Mbilinyi. Mimi niseme asante sana kwa sababu hii ni sehemu tu ya kwanza. Sehemu ya pili tutahakikisha tunakuletea mambo mazuri zaidi na zaidi. Kama una maoni yoyote kuhusiana na kipindi cha leo, basi tafadhali pia usisite kutuandikia kupitia sehemu hapo ya comment ya mitandao yetu ya kijamii kote, Facebook, Instagram, basi na kusahau pia kwenye Twitter yetu. Tovuti ni www.msasaonline.co. Kumbuka pia tunakuwekea kule taarifa saa 24. Wanakuambia pilipili bila kachumbari hainogi, mwenda pole hajikwai. Basi mimi taratibu na kuaga, tutakutana wiki ijayo. Asante sana kwa kutazama na nikutakia wakati mwema. Kwa heri.